Bado tunazungumza na mashabiki wa Young Africans hapa, na pengine mama yangu tungetaka kukufahamu kwanza kwa majina, lakini pia wazifa wako na muda gani ambao Young Africans katika tawi hili la Nyanguge na hamasa ipi huaga unaifanya. Kwanza unaanza kufahamu kwa majina gani?
Kwa majina naitwa Pendo Silvanus, ni mshabiki kindaki ndaki wa Yanga. Naipenda sana Yanga yangu. Kwanza nampenda sana Profesa Nabi kwa kuniwekea kikao kikosi kizuri kuanzia mwanzo, kuanzia tumewapiga hapa kwenye ngao ya jamii. Nampenda sana Nabi.
Pengine una furaha gani ama ni pongezi gani unawapa viongozi wa Young Africans, kwa sababu hakuna kitu kinachofanyika kuwa bora zaidi bila kuwa na uongozi bora?
Yaani cha kwanza kabisa nawapongeza viongozi wa klabu nzima ya timu ya Yanga Da Africans. Naipenda sana. Kwanza nawapenda sana. Ndio maana nikasema nampenda sana Profesa Nabi. Nampenda sana Nabi kwa ajili ya klabu yake nzuri. Nampenda sana Mayele. Kwanza napenda nimpende sana Mayele kwanza anavyotetema najisikia raha kweli. Hata kama nikiwa ninapika naona raha. Ananifurahisha sana Fiston Kalala Mayele.
Super TV inazungumza na Yanga yako. Unaizungumziaje Young Africans kwa hatua hivi sasa ilipofikia?
Ya, kwa hatua iliyofikia Yanga da Africa. Na yani kwa hatua iliyofikia, kwanza ninasema kwamba tunavyoenda kukutana timu zote zile tulizozipiga hapa awali. Kwanza tulikuwa ugenini tukapiga bao mbili za ufundi kabisa maridadi. Japo walikuja kuzuia huku lakini walikuwa hawana maana. Tunakuja kwa Marumo hapa. Mimi ninasema kwamba tunakuja kumpiga bao 10.
Haya bwana, tawi hili wote ni bao 10 tu. Hii mliiota eh?
Hapana, tukuiota. Kila mtu anakuwa na mambo yake, kwa sababu mimi najua ni bao 10. Inaweza kuwa hata 15, ila ni 10 za msimamo.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Marumo pamoja na Marumo wenyewe? Waishie tu huko kwa cheza mapiano, wasije uwanja wa Mkapa kwa sababu watapigwa nyingi.
Mimi sioni kama anakuwa na nguvu kwa sababu yeye yule nimeshampiga tayari kabla hata sijacheza naye. Sasa hapo lazima tu yeye mwenyewe anajua kabisa kuna watu walilala kwao. Unaona? Marumo huyo.
Mimi nikushukuru sana mama.
Asante sana.